Melankoli, ukitaka kuwapa jina moja tu la kuwa samal, jina moja tu, mtu akikuuliza niambie jina moja la mtu ambaye ni melankoli, ni watu wa aina gani? Unasema tu kwa kifupi, melankoli they are perfectionist. Kila kitu anachokifanya lazima kiwe perfect, kila kitu. Ndio shida hiyo. Kuna shida, kuna raha yake. Shida yake ni kwamba kumridhisha ni kazi sana. Melankoli, kila kitu kiwe perfect, perfectionist, kiwe hasa kimenyoka. Kama ni suruali amepeleka kwa fundi, akirudi ukimpa ataikagua mpaka pindo lilivyopindwa pindwa. Sasa kama kuna kapindo kamekosoa kidogo, hiyo hawezi kuvaa, tayari ni dosari. Sasa mbona hii hapa hujapinda hivi? Kama ni saluni ameenda, ukimsuka anataka ile finishing, kusiwe hata na kanywele kamechomoka, kakichomoka. Sasa mbona hii imejitokeza tena kamoja? Perfectionist. Kuwapendezesha hao ni kazi sana. Hili ni kundi ambalo kukaa na melankoli ni kazi kuliko kukaa na sanguine. Kuishi na sanguine ni rahisi sana kuliko kuishi na melankoli, kwa sababu melankoli mara nyingi hatakubali kwamba umefanya vizuri, kwa sababu ana viwango vyake viko pale ambavyo kuvifikia ni vigumu. Kwa hiyo unaweza ukajitahidi sana ukategemea shukrani, ukategemea asante. Kwa melankoli ni ngumu sana kupata hiyo, kwa sababu ya hii haiba ya perfectionist. Chakula unaweza ukapika, anakionja ndio kizuri ya, lakini unaweza ukafanya kazi ndio umejitahidi, lakini you have not come to that level. Okay, kwa hiyo huyo ni melankoli ndio tunamzungumza leo, na nitazungumzia maeneo mawili ya melankoli, maeneo ya nguvu au strength na maeneo ya madhaifu alionayo melankoli. Maeneo yenye nguvu tunaanza nayo. Jambo la kwanza, mume au mke ambaye ni melankoli. Kwenye kitabu hiki nimetofautisha. Kwa mfano, nimeanza na sanguini, nimeandika maeneo ya nguvu ya sanguini mume, maeneo ya nguvu ya udhaifu ya sanguini mume. Kwa hiyo nimetofautisha mambo yanayomhusu mume peke yake kama sanguini, mambo yanayomhusu mke peke yake kama sanguini. Ukija kwenye melankoli hivyo hivyo, mambo yanayomhusu mume ambaye ni melankoli nimeweka peke yake, na mambo yanayomhusu mke ambaye ni melankoli nimeweka tofauti. Jambo la kwanza, melankoli wanafikiri kila kitu kinapaswa kufanywa kwa usahihi na ukamilifu. Perfectionist, hilo nimeizungumzia. Jambo la pili, mahali pao pa kazi pamepangwa vizuri na kila kitu kiko mahali pake. Kama nilivyozungumza jana, tofauti ya melankoli na sanguine. Melankoli anataka order, anataka kila kitu in order. Melankoli anataka hapa ni mahali pa nguo, suruali, hapa mashati, hapa bukta, hapa viatu, hapa chaji ya simu inakaa hapa, hapa kinakaa kitu fulani. Yaani melankoli anataka order. Melankoli anataka order. Nguo za watoto zinakaa pale, nguo za baba na mama zinakaa pale, nguo za mama zinakaa pale, nguo za baba zinakaa pale, nguo chafu zinakaa pale, nguo safi zinakaa pale, simu inachajiwa pale, chaja ya simu inakaa pale. Huyo ni melankoli. Tofauti yake na sanguini, sanguini akitaka kuchaji simu akumbuki chaji iko wapi. Kila siku akitaka kuchaji simu mpaka atafute sana. Unaikuta iko nje karibu na banda la ng'ombe kule. Iliendaje huko hamna anayejua. Lakini melankoli ukihamisha chaja mahali pake mnagombana. Sitaki chaji iende kule, nataka chaji ikae hapa hapa. Ukiingia kwenye kabati, mama ambaye ni melankoli, kabati la mama ambaye ni melankoli anataka glasi za aina fulani peke yake zikae hapa, vyombo vya plastiki peke yake vikae hapa, vyombo vya mbao peke yake, miko sijui nini vikae hapa. Anataka kila kitu kimekaa pale.
Lakini sanguine ajali, unaweza kukuta glasi hapo, bakuli ya plastiki hapo hapo, sufuria inafuata hapo hapo. Unaweza kukuta hata mto wa kulalia pia huko kabatini. Usishangae ukukuta kiatu kiko kwenye friji. Sanguine ajali, lakini melankoli anataka ile iwe imenyoka kila kitu. Na ndio maana sasa kama hujafuata kama anavyotaka mtakuwa mnagombana. Na unaweza ukafikiri anipendi, huyu mume wangu mimi anipendi. Kila anachofanya lazima ananikosoa. Kila anachofanya mimi huyu anipendi. Kumbe sio swala la kukupenda, ni swala la haiba. Iko kwenye damu. Jana nilizungumza nikasema hizi ni tofauti na tabia ambazo mtu anaziokota kule nje kwenye mazingira, kabila zao, alivyolelewa. Hizi hazihusiani na mtu alivyolelewa. Hazihusiani na malezi, hazihusiani na mahali uliko kulia, zinaishi kwenye damu, unazaliwa nazo, zinatoka ndani ya damu. Ndio maana zinakuwa zinamkaa mtu kwa muda mrefu sana. Na jambo la tatu, wana uwezo, wana maelezo ya kutosha na wanatiwa nguvu kwa kufikiri na sio kwa ushawishi tu. Melankoli wanaongozwa na logic. Jana nilisema sanguine wanaongozwa na emotions, melankoli wanaongozwa na logic. Kwa hiyo hashawishiki tu ili mradi umeongea umemshawishi. Kitakachomshawishi melankoli ni logic. Kwa hiyo ukitaka uongee na melankoli, mtu ambaye ni melankoli, mume au mke ambaye ni melankoli, unataka upeleke ajenda yako ipite kwa mumeo au kwa mkeo ambayo ni melankoli, usiende na maneno tu. Unaenda na maneno yenye logic, yenye sababu za msingi ambazo akiziangalia anaona, okay, tufanye hivi. Okay, basi sawa. Mume wangu, nafikiri mwaka huu tununue gari aina ya pickup. Kwa sababu hapo sasa tunaanza logic. Kwa sababu tukinunua pickup itasaidia kubeba majani ya ng'ombe, itasaidia kubeba mizigo, vyakula vya kuku, itasaidia kuhamisha vitu, yani sasa unaanza kushusha logic. Ndio unaona, okay. Lakini huwezi kusema tu mume wangu mimi naona mwaka huu tununue pickup ukaishia hapo. Hiyo itamuhusu sanguine, na sanguine inaweza akalizika na hiyo bila kutia question. Lakini melankoli anataka ujibu maswali haya. Nimeandika baadhi ya maswali hapa chini. They have 5 questions. Unapodili na melankoli, either katika uongozi, katika kikundi, katika ndoa. Tunazungumzia kuhusu ndoa, lakini hii ina apply mpaka kwenye uongozi wetu kama sisi viongozi, wachungaji hapa, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, wa mama, nani. Unapodili na watu kwenye kundi lako, ujue kuna watu hawa wanaitwa melankoli. They will not take your idea just because you have said. Hawatasema tu kwa sababu mchungaji amesema kuanzia leo tutakuwa tuna madhabahu itakuwa pale. Kwa hiyo sisi wote tutakuwa tunaangalia hivi. Kuna kundi wengine watasikiliza, kuna kundi moja halitataka kusikiliza. Why? Mchungaji, kwa nini sasa tuhamishie madhabahu pale? Kwa hiyo unapoongea idea yote kwenye kikao, kwenye kikundi, weka kwenye mind kwamba kuna watu wana haiba ya melankoli.